Man tad'u biya au bi aya, na mwite unayemwita kwa ya au kwa aya au hamzatin au hamza au ai au ai, wa in shita, na ukitaka zaidi haya. Kwa hivyo kinachovutwa ni hiyo ye, zobake zinakatwa ya, aya, a, ai, haya. Kwa hiyo itategemea nguvu unayotaka kutumia katika kumwita mtu, lakini zote hizo ni nyenzo za kufanyaje, za kuita. Wansib wa nawin, natia nasbu yani fatha na alama zinazoambatana, wanawin na utie tanwini. Intunadi nakira, ikiwa unamwita asiyejulikana, nakira yoyote kwa ya rajulan, e bwana, ya mraa, mwanamke, yani hakuna mtu maalum unayemkusudia. Mara nyingi jambo hili linakuja ama kwa mtu haoni, kwa hivyo kakaa barazani, e bwana, watu wanapita, e bwana, nishike mkono ninyanyue, bwana, hebu nishike mkono, anamwita mtu ambaye hamjui, ya rajulan. Au pana kundi la watu na humjui nani, huwajui wale watu, hakuna nataka msaada tu, we mtoto njoo hapa, mtoto wewe njoo hapa, mtoto aje hapa, unaita tu. Kwa hivyo ni nakira. Basi huyo haki yake atatiwa tanwini na fatha. Wansib wa nawin, mtie fatha na mtie tanwini, tunadi nakira iko na mwita nakira. Kakaulihim, kama kusema kwa Waarabu, ya nahiman daishara, we mroho acha ulafi, we mroho acha ulafi, au we mlafi acha ulafi. Nahiman ni mtu ambaye anapenda kula, inafakamia tu. Lakini hii ikiwa humkusudii mtu maalum, nakira. Ndio kwa mfano pamekuwa na shughuli zinakuja sinia za biriani, wasema sasa mlafi akome ulafi wake leo, chakula kiko kingi. Humkusudii mtu maalum, nakira yoyote yule. Au kama uko kwenye membari alafu ndio unakemea zinaa na maradhi ya ukimwi yameingia, jamani watu wanakufa kwa ukimwi, we acha usinifu wako huo. Unamwambia nani? Nakira. Huna mtu maalum unayemkusudia yoyote mwenye sifa ile, ndio unasema naye. Na ndio maana katika sheria ukitumia nakira kushtakiwa tabu. Au usemi na mtu maalum, sasa nani atakaye kufungulia mashtaka? Labda wewe unaisema jinsia, utambue umedhalilisha. Wewe mwanamke wewe, acha kuringa. Unawaambia wanawake waache kuringa. Wengine kuringa ndio tabia yao, lazima waringe. Lakini juu ya hivyo si kosa kubwa sana kumwambia mtu acha kuringa, wala situsi. Kwa hivyo nakira inakuwa humkusudii maalum, yoyote anayehusika na jinsi ile ataingia. Basi huyo utampa nasu. Ya nahiman, we mlafi we, we mroho we, da ishara, acha ulafi wako huo, we mpenda kula we, ndio nahiman. Mwenye wale watu wa tarika wanajua, mwenye Burda Busiri kasema inna ta'ama yuqawi shahwatan nahimi, kasema wala tarum bil ma'asi kasra shahwatiha inna ta'ama yuqawi shahwatan nahimi. Wala usikusudie kufanya maasi kumaliza kuvunja matamanio ya nafsi, kwamba labda kila nikifanya sana ndio mwisho nitasema basi. Husemi basi, utazoea. Wala tarum bil maasi kasra shahwatiha, wala usikusudie kwa kufanya maasi kuvunja matamanio yake. Inna ta'ama yuqawi shahwatan nahimi, chakula ndo kinaipa nguvu tamaa au matamanio ya mlafi. Mlafi kila akiona chakula kimekaa vizuri anatamani kula tu, anatamani kula tu. Unakuwa kama yule jamaa wa Kigunya alialikwa maulidi, akapiga ubwabwa, akapiga ubwabwa mweupe, akapiga mpaka mwisho akaomba apewe kwenye sinia, akapewa. Akaenda nyumbani hauwezi, akautia chini ya mvungu wa kitanda, alafu akauwashia kibatari pembeni, koroboi, Akawa usiku akizinduka anautizama hivi kwa chini, sasa wente watakung'aa nitakumaliza mimi wewe. Wente watakung'aa nitakumaliza mimi. Yaani we mchele wacha kung'ara, we wali nitakumaliza mimi. Kumbe hawezi tena kula, ushammaliza. Anautizama tu. Inna ta'ama yuqawi shahwatan nahim. Hakika kula au chakula kinatilia nguvu matamanio ya mlafi. Kwa hiyo mlafi haachi akifuata matamanio ya nafsi yake. Ya nahiman, we mlafi, dahishara, acha uroho. We mroho, acha ulafi. Kula kwa kiasi. Nimekwambieni kitabu hiki pamoja kwamba kinafundisha nahau, lakini mna mambo mengi sana humu ya adabu mtu kujifunza, eh? Lakini hakusudi mtu maalum kasema ya nahiman, kwa hivyo huyo ni nakira tena ghairu maksuda, eh? Hakusudi mtu ma wa in yakun ma'rifatan mushtahira, na ikiwa ni maarifa mashuhuri, yani anajulikana mtu maalum unayemwita, ndio maarifa mushtahira, maarifa mashuhuri, anayejulikana kwamba unamwita mtu fulani. Fala tunawinhu, usimtie tanwini huyo maarifa. Wa dhumma akhirahu, na mtie dhumma mwisho. Moja tu. Takulu, utasema ya Saidu, usiseme ya Saidan wala usiseme ya Saidun, utasema ya Saidu kwa dhumma moja tu, kwa sababu huyu ni maarifa. Said anajulikana, ni jina la mtu ile hapa. Ya Saidu, takulu ya Sa'du, huyu ni Saadi kwanza. Takulu ya Sa'du, utasema we Saadi we. Ni mmoja tu huyu Saadi maarufu anajulikana, na dhumma yake ni moja tu. Aya Saidu. Na vile utasema kama unamuita Said, utasema aya Said, e Saidi we, lakini kwa dhumma moja. Takulu ya Saadu, aya Saidu, kwa sababu huyu ni maarifa mushtahira. Maarifa manake anayejulikana, jina la mtu. Ndio ile hadithi tulisoma kipindi kile Ramadhani pale katika 40 Nawawi, ittala alaina rajulun shadidu bayadhi thiyabi shadidu sawadi sha'ri hatta jalasa ila nabi sallam fa asna rukbatayhi ila rukbatay nabi wa wada'a kaffayhi ala fakhidhihi wa qala ya Muhammadu. Jibril akasema ya Muhammadu, eh? Kwa sababu ni maarifa mushtahira. Na hata kwenye maulidi tunaona ile ya nabiyu salamu alaika, ya rasulu salamu alaika, ya habibu salamu alaika, salawatullahi alaika, ashraqa albadru alaina. Ya nabiyu, ya habibu, ya rasulu, inakuwa moja tu, dhumma yake inakuwa moja tu, kwa sababu ni maarifa mushtahira. Ya Saadu aya Saidu. Wa mithluhu, na mfano wake hata ukiongeza ya ayuha, ya ayuha, ile ya harfu nidai na ayu munada na ha litambihi, wanazitia wenyewe rabu zake. Ya ayuha alladhina amanu, na wale alladhina wanakuwa badali wa ayu, munada pale ni ayu. Ya ayuhal amidu, ewe mkurugenzi. Amidi anakuwa mkurugenzi mara nyingi, au mkuu wa chuo, principal, ni mtu ambaye ana dhamana, inatokana na nguzo hiyo imad, lakini ana alifu na lamu, huyo ni maarifa. Ya ayuhal amidu, ewe mkurugenzi. Kwa hivyo ikiwa ni maarifa, haki yake itakuwa ni dhumma moja. Ana alifu na lamu, hana alifu na lamu, haki yake ni dhumma moja. Watansibu almudhafa fi nidai, na utaitia nasbu mudhafu katika nidaa, katika kuita kama neno linategemea neno jengine, nyumba ya mtu wa mtoto wa, ni mudhafu wa mudhafun ilayhi, utaita nasbu. Ka kaulihim, kama kusema kwa Waarabu, ya sahibar ridai, ewe bwana wa kashda, au ewe mwenye kashda, mwenye kishali.
Rida ni vazi la juu. Wakati mwingine inaweza kuwa burda kama vile kashda kuweka begani, au inaweza kuwa rida rubega ambayo inavaliwa juu. Wanavaa sana Wamasai, makabila mengine wanavaa rubega. Kuna ile ya kuvaa hapa mpaka kwenye kiuno, afu kuna ile ya kuweka kwenye bega, ile ndio rida. Mabedui ndio uvaaji wao. Ya sahiba ridai, ewe bwana wa rubega. Rubega ndo Kiswahili inaitwa hivyo. Siku hizi Kiswahili kinapotea kwa kweli bwana. Mimi wakati mwingine nikizungumza unamuona mpaka hao waandishi wa habari wakati mwingine tunazungumza nao kwenye habari kwa ShkMsabbah, rubega ndo nini? Mengine yanapotea kwa sababu hayatumiki, mengine kwa sababu yale mambo yenyewe hayapo. Huo uvaaji wa rubega sasa mpaka muone Masai, kama hujamuona Masai utaiona wapi rubega? Au bedui, au kenda Maka kuhiji kufanya umra ndo unavaa izar wa rida, kikoi na rubega ya kuweka begani. Bega moja linakuwa wazi, ile ndo rubega, ndo rida ile. Ya sahiba ridai, ewe bwana wa rubega. Kwa hivyo ni mudhafu wa mudhafun ilayhi, ewe mwenye rubega we. Kuna ile hadithi ya Mtume sallam alitembelea soko, alipofika akakuta shungu au rundo ya ngano, akatia mkono chini, kumbe juu ziko kavu, lakini chini zimeroa. Akasema, ma hadha ya sahib alburri, nini hii we mwenye ngano we? Kwenye riwaya nyingine, ma hadha ya sahib at-ta'ami, maka ita chakula, we nini we mwenye chakula hichi? Sahiba, kwa sababu ya mudhafu wa mudhafun ndio ile ya Rasulallah, ya Habiballah. Inakuwa ile wa mwanzo lazima apate fatha kwa sababu ni mudhafu wa mudhafun ilayhi. Kwa hiyo sahiba ridai, hiyo ndio hukumu yake. Wajaizun inda dhawil afhami, na inafaa kwa watu wenye ufahamu. Fi ya ghulamu qawlu ya ghulami, katika kumwita kijana yote we kijana, ukasema we kijana wangu. Hiyo ni katika matumizi ya lugha za adabu. Yaani hata mtoto si mwanao, lakini mwanangu njoo nikutume, unamwita mwanangu. Kwa watu wenye ufahamu na adabu zao, unaweza yule ukafanya kumwita wako japokuwa si wako, lakini kwa sababu una makamu ya kumzaa yule, unamwita mwanangu njoo au ndugu yangu njoo. Hata na sasa babangu we, naomba nizungumze na wewe japokuwa si baba yako, kwa yale makamo alionayo. Lakini hii ni lugha ya adabu, ni lugha ya adabu Na ndo baadhi ya wanazuoni wanasema Luqman al-Hakim katika Qur'ani pale alipokuwa akatoa wasia kwa mwanawe, alikuwa hamwambii mwanawe wa kumzaa, alikuwa anamwambia mtu anayemzidi tu makamu kiasi cha kumzaa. Ya bunayya, mwanangu we. Wako uliokwenda kwenye hiyo tawili, lakini wako uliosema alikuwa akimwambia mwanawe hasa aliyemzaa, na wako uliosema alikuwa anamwambia mtu ambaye ana makamu ya kumzaa. Basi siku hizi wahuni wabadilishaji hata marafiki wanaenda, mwanangu twenzetu, anamwita rafiki yake mwanangu twenzetu, mwanangu Kwani mwanao yule ni maneno tu yamegeuka, sijui lugha za aina gani, wenyewe ndio adabu zao hizo. Sasa mwanangu twenzetu, twenzetu mwanangu. Lakini watu wenye ufahamu katika mambo ya adabu wanaita nini? Hata kocha anaweza akawaita wanangu wale wachezaji wale. Sasa mara nyingi anakuwa ni mtu mzima. Sasa wanangu leo wamefanya vizuri. Kocha wa timu ya mpira anasema wanangu. Hata madrasa, mwalimu wa madrasa, watoto wasema watoto leo wamefanya vizuri, wanangu wamefanya vizuri leo. Kama kwenye harusi, kwenye shughuli wameambiwa wakasome, wakafanya, sema wamefanya vizuri wanangu leo, Wajaizun inda dhawil afhami, basi inafaa kwa watu wenye ufahamu fi ya ghulam, kuwa ewe kijana, ukasema kaulu ya ghulami, e kijana wangu we. Ikisha kufika hapo, pana makanuni tele ya lugha yanakuja kede kede. Wajawazu, na wakajuzisha, yani wakaruhusu watu wa lugha fathata hadhi liyai, kuitia fatha ile ye ya ghulami, ukasema ya ghulamia, ya ghulamia, ukaitia nini? Inajuzu. Walwaqfu inda fathiha bilhai, na kusimama wakati wa kuitia fatha kwa he, ya ghulamia, ukahema.
Ya ghulamia. Walwau fil walhau fil waqfi ala ghulamia, na he katika kusimama kwenye ghulamia, kalhai fil waqfi ala sultania, ni sasa na ile he ya kusimama katika sultania iliyokuja kwenye ma aghna anni maliya halaka anni sultania, inazidi kwa mbwembwe za lugha tu. Pale pana viraa viwili pale, ma aghna anni mali halaka anni sultani khudhuhu faghulluhu thumma aljahima salluhu thumma fi silsilatin dhar'uha 70 dhira'an faslukuhu. Lakini kiraa mashuhuri ma aghna anni maliya halaka anni sultaniya, kwa sababu kule nyuma ya laitani lam uta kitabia walam adri ma hisabia. Wa kiraa kile chengine ya laitani lam uta kitabi wama adri ma hisabi. Unaona sasa, lam uta kitabia wama adri ma hisabia ya laitaha kanat alqadiya ma aghna anni maliya halaka anni sultaniya. Yanakuja namna hiyo. Kwa hivyo ile kuwa ha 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 kuiongezea pale ni namna ya urembo wa lugha. Tumeelewana vizuri hapo? Kwa hivyo kalhai fil waqfi ala sultaniya, kama he katika kusimama kwenye sultaniya. Waqala qaumun fihi ya ghulama, na watu wengine wanasema pia inajuzu kuifanya alifu, baada ya kusema ya ghulami au ya ghulamia ukasema ya ghulama. Hiyo mbwembwe ya ziada eh? Ya ibna, ya bunayya, wanavuta. Na kweli hata sisi katika kuita tunatia marebu, mwanangu eh. Zamani kwa sijui nyimbo gani nasema mimi baba yenu sina nguvu tena za kuua simba, simba ni mkali, ameua baba, ameua mama. Nakumbuka watoto wangu Leo naikumbuka vizuri mambo yetu ya kitoto. Kwa hivyo katika kuvuta unaongeza upo urembo katika kuvuta. Kwa hivyo waqala qaumun, wakasema watu wengine kalugha fi ndani yake, ya ghulama, ewe kijana, kama talau, kama walivyosoma kwenye Qur'ani, ya hasratan ala ma farrattu fi jambillahi. Kwa hivyo wamesoma wengine ya hasrata, imesomeka ya hasrati, ya hasratan, ya hasrata, na ziko zile ya wailata ajaztu an akuna mithla hadha alghurabi fawari sawata akhi, Almaida. Na kiko kiraa ya wailati wa ya wailata. Kwa hivyo katika nida kuna mambwembwe mengi sana eh? Usiyatumie wewe kwa sababu lugha yako ni nyepesi wewe, lakini ukiyakuta kwenye vitabu yasikubabaishi. Angalau ujue kwamba hii ni njia ile na hii ni njia. Lakini wewe tena usitumie mbwembwe nyingi, lugha yenyewe si yako eh? Tumefahamiana eh? Unapigia mguu mmoja afu utakupiga dane dane miguu yote miwili utakutoka mpira. Wewe piga mguu lako la kushoto basi umekosa goli potelea mbali. Sasa lakini ujue tu kwamba ya hasratan alama. Sasa ya hasrata, ya wailata. Baada ya kuwataja makanuni hayo ya urembo wa lugha, tunaita urembo wa nini? Wa lugha. Si ya msingi, lakini ni sehemu ya urembo katika lugha, uyajue tu ukiyakuta. Anaongeza kwa kusema wa hadfu ya yajuzu fi nidai, na kuondolewa yeye inajuzu katika kuita yoyote ile, ikiwa yeye ya uhitaji, ikiwa yeye ya mutakallim, zote zinaweza zikaondoka. Kaqaulihim rabbi stajib duai, kama Waarabu wanaposema rabbi stajib duai, Mola wangu Itikia dua yangu hii, kubali dua yangu. Ilikuwa takdiri ya maneno ya Rabbi, ewe Mola wangu. Ile ya imeondolewa na ile Rabbi ya mwisho vile imeondolewa. Rabbi imekuja hivyo tu, na ndivyo ilivyokuja katika suratu Maryam katika maeneo mengi. Kaf ha ya ain sad dhikru rahmati rabbika abdahu Zakaria idh nada rabbahu nidaan khafiya qala rabbi inni wahana al'azmu minni washta'ala ar-ra'su shayban wa lam akun bidu'aika rabbi shaqiya wa inni khiftu al-mawaliya min wara'i wa kanat imra'ati 'aqiran fahab li min ladunka waliya yarithuni wa yarithu min ali yaquba waj'alhu rabbi radiya. Ya Zakaria ismuhu Yahya lam naj'al lahu min qablu samia. Naona kitu hicho. Kaf ha ya ain sad dhikru rahmati rabbika abdahu Zakaria idh nada rabbahu, alipomwita mola wake nidaan khafia, kwa wito wa kuficha wa siri siri, kimya kimya. Qala, akasema rabbi, aya rabbi. Ile ya imeondolewa na ile i kwenye rabbi imeondolewa, imekuja tu rabbi. Na sehemu nyingi katika Qur'an imekuja hivyo rabbi rabbi. Ile kisra pale ya bi inaonyesha kuna yeye ya mutakalimu imeondolewa na ile ya kule mwanzo imeondoka. Huu ni mtindo wa Qur'an. Kwa hivyo kwa kaulihim rabbi stajib duai, kama unavyosema Mola wangu, ewe Mola wangu itikia dua yangu. Ile ya imeondoka na ile imeondoka, ya rabbi ikaja rabbi stajib duai. Wa in taqul ya hadhihi au ya dha fahatfu ya mumtani'un ya hadha. Na ukisema ya hadhihi au ya dha, kwa maana ya hadha, hii ya pili kaliondoa lile he kwa sababu za kishairi na kwa sababu pia inafaa kusema dha. Ukisema ya hadhihi au ya hadha, ukasema wewe huyu, ewe huyu, fahadhfu ya, kuondoa ya katika habari hii mumtani'un, haiwezekani kwa sababu italeta utata. Ukisema hadha na hadhihi na ukisema ya hadha na ya hadhihi ni mambo mawili tofauti. Hadha na hadhihi unaashiria, ya hadha au ya hadhihi unaita. Sasa ukiondoa ile ya ukasema tu hadha na hadhihi, itakuwa haijulikani kama unamwita au unamwashiria. Kwa hiyo italeta utata, lazima uirudishe ile ye pale kubainisha kwamba hapa unaita. Haifai kuondoa ye katika ismul ishara zozote unapoita kwa ismul ishara. Ya haulai, usiseme haulai ukakusudia kuwaita. Ukisema haulai wasema hawa. Ya haulai, enyi hawa. Ukitaka kuwaita lazima uilete ile harfu nidai, kwa sababu ukiondoa itakuwa haijulikani unawaita au unawaashiria tu, haijitoshelezi. Ziko sehemu haifai kuondoa ye harfu nidai. Moja ni ile wakati wa ismu ishara. Kwa hivyo wa in taqul ya hadhihi au ya dha, na ikiwa utasema ya hadhihi au ya hadha, fa hatfu ya, basi kuondolewa ye katika kesi hii mumtani'un, hakuwezekani. Ya hadha, ewe huyu, useme hivyo hivyo, lazima urudishe ya hadha, na anakutanabisha wewe vile vile, anakuita ya hadha, ewe huyu, tanabahi kwamba uwezi kwenye harfu kwenye asmaul ishara ukaondoa harfu nidai. Ikiwa unakusudia kuita na mbele inakuja ismul ishara, lazima harfu nidai ulete, kwa sababu italeta utata, haijulikani kama unaita au unaashiria. Babu tarkhimi, mlango wa kukata maneno. Tarkhim ni kukata maneno. Kama mtu anaitwa Abduli, mnamwita Duli au mnamwita Abdu. Muhammedi mnamwita Edi. Fatuma mnamwita Tuma. Tena wengine ukata alafu wakati ana kizungu Bakari wakamwita Beka. Bakari anaitwa Beka, eh? Juma anataka aitwe James, eh? Eh? Ndio wanabadilisha, wengine wanaingia huku, wengine wanaingia huku. Wengine wanamuita mtu alikuwa akiitwa utotoni Medi, Kidedi, Cholo, ati Nasoro anaitwa Cholo.
Kwa sababu ndugu zake wale kwa wakiuita Cholo, Cholo, ile Nasoro hawezi sema Cholo, basi limekuwa Cholo. Chichi, Rashidi sijui au Saidi unamuita Chichi, Dula Chidi, Mumu au Lumu. Mimi sijawahi kuitwa Mumu wala Lumu, mimi Salum. Sasa hapa tunazungumzia kuyakata majina eh? Babu tarkhimi, mlango wa kukata majina. Wa in tasattarkhima, na ukitaka kukata jina fi hali nida, katika hali ya kuita, fakhsus bihi, husisha jambo hili almarifata almunfarida, jina lilokuwa maarifa lilokuwa mufradi, sio jamu, jina la mtu mmoja tena ni maarifa, iwe keshajulikana na kusudiwa nani, na we mtu mmoja tu, isiwe mambo ya wengi, wala isiwe nakira hajulikani nani, kwa sababu ndo unalikata. Sasa tena ukilikata na halafu halijajulikana nani, utazidi kuvuruga. Fakhsus bihi, husisha jambo hili almarifata, jina ambalo tayari linajulikana ni la mtu maalum, almunfarida, aliye peke yake, au eneo maalum, au kitu maalum kilicho peke yake. Wahdhif, naondoa, idha rakhamta, utakapokata akhir rasmihi, mwisho wa jina lake. Wao wanapenda kuondoa mwisho, waondoi mwanzo. Sio wakati mwingine tunaondoa mpaka mwanzo. Muhammad anaitwa Edi, ile Muhamedi tunachukua kule Edi mwisho tu, tunakata mwanzo wakati mwingine. Nasoro Cholo, hii si tukata, tumebadilisha hapa mpaka choo imeingia eh? Chidi Rashidi eh? Kwa sababu tumechukua na matamshi ya kitoto yale, Chidi Rashidi Rashidi, kasha Chidi. Tuma angalau tumekata mwanzo, Fatuma. Dida Hadija huyo tumemtoa kabisa kwenye Khadija, tumekwenda kwenye Dida. Sisi tuna kanuni zetu kwenye Kiswahili kidogo ziko tofauti na wao, lakini bado tuko pale pale ukataji wa majina eh? Basi wahdhif idha rakhamta, naondoa utakapokata jina akhir rasmi, mwisho wa jina lake. Wala tughayyir, wala usibadilishe mabakia, kilichobaki rasmi, katika mchoro wake. Ukikata basi wanasema usibadilishe kitu, we kata tu, unakata mwisho unabakisha mwanzo. Sisi tunakata tunabadilisha mpaka matamshi katika lugha yetu sisi. Makame anaitwa Meki. Hii Meki tumechukua wapi? Kwa wazungu. Meki, Makame. Tena naona raha ya kuitwa Meki. Ah, mimi naitwa Meki bwana. Kumbe jina lake Makame. Ya kuna mmoja alikuwa anaitwa Makameusi. Ukichanganya na kwa makaa meusi. Baba yake usi na makaa siku zote meusi, meupe bado hayajatokea sasa. Haya. Kwa hivyo wala tughayyir ma baqiya, wala usibadilishe kilichobaki an rasmi, katika mchoro wake, kibakishe vile vile. Taqulu ya Talha, utasema e Talha, we umeondoa ile talhata, ile te ya mwisho ile umeondoa Talha. Kama ya Hamza, ile Hamzata eh? Wa ya Ami, huyu ni Amir, inaondolewa retu ya Ami, badala ya Amir ataitwa Ami. Unakata herufi moja ya mwisho. Hizo kanuni za Kiarabu chenyewe original. Smaa, sikieni nyie wawili. Ya Talha ilikuwa ya Talhatu wa ya Amiru smaa. Haya ni majina ya watu. Ilikuwa wadhumma akhiruhu ya Talhatu wa ya Amiru smaa. Ewe Talha na Amir sikilizeni. Lakini ya Talha wa ya Ami smaa. Unakata tu herufi zinabaki vile vile na herufi zake zile zile. Amiru Ami, Talhatu Talha. Kama takulu fi Suada, kama unavyosema katika habari za mwanamke anaitwa Suada, unasema ya Sua, ile da unaiondoa ya Sua. Na hizi irabu zake zinakuwa Talha munada mabninu ala dhammi, lakini kwenye te iliyoondolewa ala ta'il mahdhufa, Na huyo ala rai almahdhufa, na huyo ala dali almahdhufa kwenye Suad. Yani irabu ziko kwenye ile herufi iliyoondoka. Ilipoondoka herufi ile imeondoka na irabu ya nida. Ilikuwa ya Talhatu wa ya Amiru wa ya Suadu, ya Talha wa ya Ami wa ya Sua. Huyu ni Suad. Kama takulu fi Suada, kama unaweza katika Suad, Suad ismu la yansarif, utasema ya Sua. Haya, sasa zinakuja kanuni. Waqad ujiza dhammu fi tarkhimi, na imejuzishwa vile kutia dhumma katika tarkhimu, yani baada ya kusha kuiondoa ile herufi uliyoikata, irabu ilete huku nyuma. Sasa useme ya Talhu wa ya Amu wa ya Sua. Hapa ndo hakuna namna, kwa sababu hiyo ni alifu, uzirudishe nyuma. Faqila ya Amu, pakasemwa ya Amu bidhammi lmimi, kwa kutia dhumma mimu. Kwa hivyo ya Talhu imeruhusiwa, lakini si nzuri, kwa sababu itakuwa haituoneshi kilichoondoka ni nini. Bora tubaki vile vile ya Talha, ya Ami, ya Sua, ili tujue kwamba kuna herufi kule mwisho imeondoka na irabu, kuliko hii kauli ya pili isema waqad ujiza, na imeruhusiwa vile vile irabu kuihamishia kwenye hii herufi iliyobaki, lakini bora ile ya mwanzo, kwa sababu ndio tutakakubainishia kwamba irabu imeondoka pamoja na herufi moja kule. Ngoma imekwisha. Leo tuko kwenye urembo kwa kweli, maana hizi ni mbwembwe tu za lugha, eh? Si mambo muhimu sana, ni mbwembwe za lugha. Wa alqi harfaini bila ghufuli, na dondosha au ondoa, tupa herufi mbili pasighafilika. Min wazni fa'alana, katika uzani wa fa'alana, wa min maf'uli, na uzani wa maf'uli. Ikiwa mtu jina lake kama vile Khalfan, Fa'alan, Hamdan, Uthman, au wazni wake maf'ul kama vile Mansur, Mabruk, Mahmud, basi unaweza kuziondoa herufi mbili za mwisho katika nida. Taqulu fi Marwana, utasema katika jina la mtu Marwan, utasema ya Marwa jilisi. Ushaondoa ile an alifu na nuni, ya Marwa jilisi. We Marwani kaa, lakini Marwa utamwita badala ya Marwan, umeondoa alifu na nuni, kwamba kama vile Uthman usema ya Uthma mathalan, ya Hamda Hamdan, ya Khalfa Khalfan. Wa mithluhu ya Mansu, na mfano kumwita ya Mansu badala Mansur, ya Mabru badala Mabruk, ya Mahmu badala Mahmud. Ile wau na nuni unaziondoa kama ilivyokuwa huko alif na nun kwenye ya Marwa na ya Khalfa, ya Uthma umeziondoa. Umeona, wao wanapenda kukata mwisho, sisi tuna tabia kukata mwanzo. Mtu anaitwa Sultan lakini udogoni unamuita Tani huku mjini. Tani eh. Sultan anaitwa Tani. Unakumbuka bwangu eh? Tani. Wengine mpaka akawa mkubwa wanaitwa Tani, Tani. Tani vipi Sultani? Kwa sababu wale ndugu zake walikuwa wanashindwa kumtamka jina refu le Sultani. Tani, Tani, basi akaitwa Tani. Sisi tunakata mwanzo, wao wanakata mwisho. Sulta. Ani ule unaona, sisi tunaondoa sulta, tubakia ani, Tani. Ya Mansu fafham wa qis, au fafham wa qisi, fahamu na ukisie. Ufahamu jambo hili alafu uweke kipimo, wapi naondoa, wapi sio ndo. Khalfani atakuwa khalfa, Hamdani atakuwa Hamda. Sasa huko Hamdani anaweza kuitwa Dani, kaona ehe, ham ikaondoka kule, kabaki hili la mwisho. Wala turakhim Hinda fi nidai, wala usimkate Hindi katika wito, kwa sababu herufi zake ni tatu. Ukizikata tena itakuwa balaa. Jina lenyewe lina herufi tatu, alafu ukakate moja itakuwa hin, na ukikata mbili itakuwa hii ile namna. Huyu mwenyewe kapunjika, jina lina herufi tatu, alafu unakwenda kumkata, mnamkata nini tena? Hamna kukata. Wala turakhim Hinda fi nidai, wala usilikate jina Hindi katika wito, kwa sababu tayari lina herufi ngapi?
Tatu. Sasa ukipunguza moja tena kwa hin min itakuwa sasa tatizo, na ukipunguza mbili ndo kabisa itakuwa hii mi. Maneno gani haya? Lakini wanafanya watu wetu. Utasikia Antini, jina lake ni Hadi, huyo anaitwa Antini. Mama na Nauria na tuna wanaume si sana si kuita hivyo, wanawake wana mashaka, wanaona tabu sana kuitana majina yale waliopewa na wazee wao, eh? Mtu anaitwa Bim kubwa, sasa mimi naitwa Bim. Bim ya kujengea Bim, Bim kubwa, Bim. Lakini nimekuta na maeneo ya Tabora Ibrahimu anaitwa Bim. Mwanamume hapo Ibrahimu anamuita Bim kwa kukata Bim. Bahati ataitwa T au Baha. So, wala turakhim hinda fi nidai, wala usilikate neno hindi katika kuita, wala thulathiyan, wala chenye herufi tatu, jina la herufi tatu usilikate. Khala liloepukana min hai na te mwisho huko, kama he au kuna he mwisho na te, unaweza ukakata ile he ya mwisho, lakini tena herufi tatu na hakuna he mwisho usikate, utaleta mashaka makubwa sana. Itakuwa mwisho unamtamka mtu kwa herufi. Mtu anaitwa Zaidi utamwita Za, huku anaita Zaituni anaitwa Zai, Zainabu pia anaitwa Zai, wanakata. Mariamu anaitwa Mam, lakini angalau zile ni herufi nne, Mariam, Mariam, nini, lakini Mam, Damam. Sisi bwana tumejipa uhuru sana wa kukata majina, eh? Kwa hivyo kakataa, kisema ikiwa herufi tatu iliyokuwa hakuna he mwisho usikate. Wa iyakun akhiruhu haun, na ikiwa mwisho wake kuna he, faqul, sema fi hibatin. Hiba, mtu anaitwa hiba. Hiba manake zawadi au tunu, zawadi au tunu ndio hiba. Wa wahabna lahu, tukamzawadia au tukamtunukia. Hiba zawadi. Na zawadi kwa sisi jina la mwanamke tu, mwanamume haitwi zawadi. Lakini imekuta baadhi ya maeneo majina ambayo sisi kwetu ni ya wanawake tu, kule wanaitwa mpaka wanaume katika baadhi ya maeneo. Nimeshangaa kwa kweli, kwa sababu neno nimemkuta Kigoma mtu mmoja anaitwa Faida, mwanamume. Mzee, kwetu sisi Faida ni mwanamke tu, eh? Kwani wanaume ni hasara tu au? Nimekuta Faida mwanamume Faida. Kama huko kwetu ukija itabidi ubadilishe jina mzee, unaweza ukaposwa, eh? Yako mengine yanaingia huku na huku, lakini hayo. Kwa hivyo fi hibatin zawadi, ya hiba min hadha ar-rajul, eh? Kwa hivyo tunaweza tukasoma ya hiba man hadha ar-rajul, we zawadi, nani huyu mwanamume? Ukifanya man kama vile unamuuliza huyu mwanamume gani uliokuja naye we zawadi we. Lakini ukiifanya kwa kisra hii kama ilivyowekwa kwenye kitabu changu mimi, ya hiba min hadha ar-rajul, ewe zawadi ya mwanamume huyu, eh? Umepata bahati, umekuwa zawadi yake, eh? Yote si tatizo kwa sababu uzani unakubali, lakini utasema ile hiba unaweza ukaikata ukasema ya hiba, ile te ukaikata mwisho. Wa qawluhum fi sahibin, na kusema kwa Waarabu katika neno sahibin, wakisema ya sahi wanalikata shadha, limetoka nje ya kipimo, ndio lilipopokewa hivyo, halijafuata vipimo. Ilikuwa haki yake sio kukatwa, lakini linakatwa, wanasema ya sahi badala ya sahibi, ya sahi. Ewe rafi badala rafiki, ewe rafi, ya sahi. Limaana fihi, kwa sababu ya maana ndani yake, bistilahi, kwa mapatano ya Waarabu wanavyotumia. Kwa sababu hilo limekuwa kama nakira, lakini limetumika sana, rafiki yangu we, rafiki yangu we. Kwa hivyo wanaweza kulikata katika matumizi, wasema ya sahi badala ya sahibi, eh? Wanakata, lakini ni matumizi maalum ya lugha ya Kiarabu, halikuwa na kanuni hasa lilofuata. Ndio wenyewe walipotumia wanasema ya sahi, ukitaka utasema badala ya sahibi, eh? Be unaweza ukaikata.